Twende pale Nyanza, Kisumu, angalieni wabunge wao. Unasikia mbunge mmoja anajiita Dr. Nyikal, huyo ni mbunge na ni daktari. Unasikia mwingine anaitwa Wakili Otiende Amollo, huyo ni mbunge na ni wakili. Nenda kwa gavana wao, unasikia gavana wa Kisumu anaitwa Profesa Anyang' Nyong'o, ni gavana na ni profesa. Unaenda Siaya, unasikia gavana ni wakili James Orengo, ni gavana na ni wakili. Unaenda hapo nyuma tena unasikia wakili Kaluma, ni mbunge na ni wakili. Unatoka hapo unaenda Nyanza, sehemu za Kisii, unasikia wakili Okong'o Omogeni ni seneta, ni wakili na ni mwanasiasa, ni seneta wa sehemu hiyo. Mnanisikiza kweli? Unatoka hapo unaenda Rift Valley, unasikia Profesa Margaret Kamar ni mama na ni profesa. Unasikia wakili Kipchumba Murkomen ni wakili. Unasikia mainjinia wako sehemu hiyo. Toka Rift Valley nenda Central, unasikia Profesa Kithure Kindiki ni profesa huyo, mwalimu. Unasikia injinia Nderitu Gachagua ni injinia huyo. Toka hapo nenda Ukambani, unasikia aliyekuwa gavana anaitwa Profesa Kivutha Kibwana ametoka, aliyeingia anaitwa nani? Wakili Mutula Kilonzo Junior. Unasikia Dr. Alfred Mutua, majina mazito mazito na wasomi. Haya, njoo Mombasa. Njoo Mombasa, ni makasuku tu, hakuna lolote. Ukiwapa maikrofoni, kazi yao ni kutisha na kusema, "Mimi niko tayari kufa kwa ajili yenyu." Wewe kuzimia huwezi kufa, ndo utaweza? Hakuna cha uprofesa, hakuna cha daktari, hakuna cha wakili, ni mambo ya chai ya rangi tu. Ndio maana tukienda katika bunge la taifa, wakati wabunge wa sehemu zingine wanaguruma, wetu hawaonekani popote. Hawasimami na kutunga sheria za kulinda watu wa kwao, hawasimami na kupinga sheria.
Ya, huyo ni Muhammad Ali. Unasikia vile Muhammad Ali mwenyewe anawaambia watu wa Mombasa. So nawaambia ma leaders zingine unachagua ya bure. Muhammad Ali anamwambia watu wa Mombasa. Ukienda upande wa Nyanza, unapata mtu amechaguliwa ni doctor fulani MP, ni engineer fulani MP, doctor fulani MP, professor fulani MP, professor fulani senator, professor fulani hivi hivi hivi. Anasema wale ambao wamechaguliwa area hiyo wamesoma. Ukienda Mount Kenya pia unasikia ni mtu fulani lawyer, mtu fulani MP, lawyer MP, mtu fulani something something MP amesoma. Lakini anasema ukikuja Coast, unasikia? Ukikuja Coast hakuna mtu ako na title amesoma, hakuna mtu ambayo title yote amesoma, hakuna maprofesa, hakuna malawyer, hakuna madaktari ambao wako na title ambao wamechaguliwa kwa, ikuwe ni MCA, ikuwe ni MP, ikuwe ni governor, ikuwe ni women rep, hakuna. Hapa unachagua tu watu ambao hawajasoma, hawezi kuangalia maslahi yao. Lakini Muhammad Ali, all and all, wewe sasa uko kwa leadership, sasa uko kwa power, na hii power umeingia leo, sasa uko na almost 7 years, 7 good years, 5 plus 2, 7 good years. Wangapi umesoma, wangapi umefundisha? Wangapi umefundisha umemaliza university? Wangapi umefundisha umemaliza form 4? Wangapi umefundisha umemaliza class 8? Yes. Sasa kama umefundisha watu, haya, umeshindwa kufundisha, shule ngapi umejenga ya primary? Shule ngapi umejenga ya secondary?
Hizo ndio kutoa ujinga area yako, hizo ndio kutoa ujinga Mombasa, si mdomo. Jenga mashule, jenga madrasa, rekebisha mashule ambayo zimeanguka. Hiyo ndio sasa kuleta masomo. Weka chakula kwa shule, ndio watoto wakuja kusoma. So si mambo una blame watu. Wewe ni kiongozi, ni kitu gani umefanya kama kiongozi? Waanze kublame watu. Kitu gani umefanya kama kiongozi? Waanze kulalamika. Do your part, because this part ambao umepewa, na tena wewe ni Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza, ulikuwa kiongozi, ulifanya nao nini? Ulikuwa na masomo, ulisaidia nao watu ngapi? Mwenyezi Mungu atakuja kuuliza hizi vitu. So usiblame blame watu. Na kuna video nyingine pia nitakuja kuleta hapa. Ali Mboko, Ali Mbombo sio Ali nani, alisema Muhammad Ali hatujui kwao na amekaa hapa 7 years. Mtu yoyote akiulizwa mtu ya Nyali atuambie Muhammad Ali kwao ni wapi, hawezi sema kwao ni pale, hawezi. Kwa sababu gani? Hakuna mtu anajua Muhammad Ali kwao ni wapi. Muhammad Ali nasikia anaishi kwa hoteli kama wa tourism. Muhammad Ali nasikia anaishi hoteli kama mgeni. Muhammad Ali nasikia anaishi hoteli kama msafiri. Muhammad Ali nasikia anaishi kwa hoteli kama maforeigner. Kama maforeigner. So tutataka kujua kwenyu ni wapi Muhammad Ali before waanze kublame watu.